You know, sometimes it's where I got my confidence
Unajua, hapo ndipo ambapo wakati mwingine napata ujasiri wangu
as a preacher or a pastor.
kama mhubiri na mchungaji
In a difficult situation,
katika hali ngumu ambazo tunazipitia,
I just say, I've not called myself to be a pastor.
na nasema kwamba sijajiita mimi kuwa mchungaji, nimeitwa na Mungu, hivyo ninamwamini Mungu katika hili.
I'm called by God. So I trust God even in this. And Bible says, the one who has called us is faithful.
Na Biblia inasema yule ambaye ametuita sisi ni mwaminifu, yeye atafanya hivi.
He will do it. So my brothers and sisters, let's raise our trust in God.
Hivyo ndugu zangu, hebu tuamke na kumwamini Mungu,
Because the one who has called us is faithful.
kwa sababu yeye ambaye ametuita sisi, yeye ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
I'm trying to learn from football fans.
Anajaribu kukimbia katika mchezo wa mpira,
I'm trying to look at football fans,
najaribu kuangalia mchezo wa mpira,
those fans of football.
wale mashabiki wa mpira
Sometimes they trust very much in the players.
wakati mwingine wanaamini sana katika mchezo,
They are ready even to put 100,000. We are going to win it. I put it.
wako tayari hata kutoa 100,000 na kusema tunakwenda kushinda katika mchezo.
They just trust human beings.
Wanajaribu kuamini wanadamu,
And sometimes God's servant, we fail to trust God.
lakini wakati mwingine sisi kama watumishi wa Mungu tunashindwa kumwamini Mungu.
Sijui, I don't know if things will happen.
Sijui kama hichi kitu kweli kinaweza kutokea.
No, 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 no. Let's trust in God.
Hapana, hapana, hebu tumwamini Mungu.
The one who has called us is faithful.
Yule ambaye ametuita sisi ni mwaminifu, atafanya hivi.
He will do it. Amen.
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 In 2 Thessalonians 3:3,
Lakini katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3,
Bible says, but the Lord is faithful,
Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu,
who will establish you.
yule ambaye ameanzisha.
2 Thessalonians chapter 3 verse 3,
Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3,
Bible says, but the Lord is faithful,
Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu,
who will establish you and guard you from the evil one.
yule ambaye atakulinda wewe kutoka katika uovu.
He will establish, he will protect you, and he will guide you from the evil one.
Atakulinda wewe na atakulinda wewe pia katika vitu vya uovu, katika uovu.
I understand sometimes to be a Christian, there are things that threats our faith.
Ninatambua kwamba wakati mwingine kuwa Mkristo kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinaharibu mioyo yetu, vinatishia mioyo yetu.
Vinatishia. There are things that makes us tremble.
Kuna vitu ambavyo vinafanya sisi tutetemeke.
But I love this verse whereby Bible says God is faithful.
Lakini napenda mstari hii pale ambapo Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu,
He will establish us.
atatustahilisha,
He will establish and guard us from the evil one.
atatulinda sisi katika uovu.
Let's learn to trust in God.
Hebu twende tumwamini Mungu
Because we have responded to his call, let's just trust in him.
kwa sababu tumeitika wito wake. Hebu basi tuamini katika yeye.
Second thing, trust God in difficult times.
Jambo la pili, kumwamini Mungu katika nyakati ngumu.
I know this is a very difficult one to accept.
Najua hili ni jambo gumu sana kukulikubali.
It is very easy to say, I trust in God when things are good.
Ni rahisi sana kusema kwamba namwamini Mungu wakati mambo yako vizuri.
When you have food and you have everything, it's very easy to say, I trust in God.
Pale unapokuwa una chakula na unacho kila kitu, ni rahisi sana kusema kwamba namwamini Mungu.
But to show that you trust God
Lakini kuonyesha kwamba unamwamini Mungu
is during the difficult time.
ni wakati wa nyakati ngumu.
Let's quickly read Deuteronomy chapter 7, verse 7.
Hebu tuangalie kitabu cha
If you have a Bible, turn with me Deuteronomy 7. Kumbukumbu la Torati, sura ya 7. Verse 7 through 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7.
Verse 7 through 9. Bible reads, the Lord did not set his affection on you and choose you because you were more numerous than the other people, for you were a fewest of all the people. Verse number 7.
Tutasoma mstari wa 7, unasema, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
But it was because the Lord loved you and kept the oath he sware to your forefathers, that he brought you out with a mighty hand and he redeemed The land of slavery, from the power of Pharaoh, the king of Egypt.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
My key verse is verse number 9.
Na
Know therefore
mstari wangu ule wa 9,
that the Lord your God is God.
basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu,
He is faithful God, keeping his covenant of love to a thousand generations of those who love him and keep his commands.
Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, kushika amri zake hata vizazi elfu.
It was good for Israel to come out of Egypt.
Ilikuwa ni vizuri kwa Waisraeli kutoka nje ya nchi ya Misri,
And after they crossed, they sang a song of praise.
na baada ya kuwa wamevuka ile bahari waliimba wimbo.
On their way, they were provided by God.
Wakiwa njiani Mungu aliwatengenezea,
He provided for them. He gave what they need.
aliwapa vile ambavyo walikuwa wakivihitaji.
Now here they are, they have come close to the land.
Na hapa sasa wanakuja karibu na ile nchi ya ahadi,
And the land was not easy to take it.
lakini pia ile nchi haikuwa rahisi kuichukua,
And some of them, it's like they were thinking, now what will we do?
na baadhi yao walikuwa wakijaribu kufikiri labda hapa sasa tutafanya nini?
Now God is speaking to them.
Na hapa ndipo Mungu sasa anaongea nao.
I'll just take a part, a small part.
Nimejaribu kuchukua kipande fulani
Whereby God is reminding them
pale ambapo Mungu anawakumbusha,
that I took you from there.
nimewachukueni ninyi kule utumwani, mlikuwa wachache sana, lakini leo hii mpo wengi.
You were very few, but now you are so many. It's because of me.
Ni kwa sababu yangu mimi.
I promised that to Abraham, that I will increase your seeds.
Nimeahidi hili kwa Abrahamu kwamba nitauongeza uzao wako, ndiyo maana mpo wengi.
That's why you are so many. Now you are coming across to the land.
Sasa mnakuja kuivuka kuingia nchi ya ahadi.
What you have to understand, that the Lord your God, He is God.
Jambo ambalo nataka kulitambua kwamba Mungu wako ndiye Mungu wako.
The Lord your God, He is God.
Mungu wako ndiye Mungu wako.
No, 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 no. Bwana Mungu wako ndiye Mungu.
Bwana Mungu wako ndiye Mungu,
And He is faithful God.
na ni Mungu mwaminifu.
Not only God, but faithful God
Sio tu mwaminifu, sio tu Mungu, ila ni Mungu mwaminifu.
who keeps the covenant
Huyu ambaye amelitunza agano na neema na
and the mercy for a thousand generation with those who love him and keep his commandment.
kwa maelfu ya vizazi kwa wale ambao wametunza agano lake.
It means God is faithful to those who keep his commandment.
Inamaanisha kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao wanatunza agano.
As long you keep the commandment of God,
Kama vile ambavyo unatunza sheria za Mungu,
He is faithful God.
yeye ni Mungu aliye mwaminifu.
My brothers and sisters, in a difficult time, we should open our eyes and see a faithful God
Ndugu zangu, katika nyakati ngumu tunatakiwa tufungue macho yetu na kuangalia Mungu aliye mwaminifu, yule ambaye ametunza agano lake kwa kizazi na kizazi na kizazi.
who keeps his covenant for generation and generation and generation. We are to trust God in difficult times.
Tunatakiwa kumwamini Mungu katika nyakati ngumu.
Amen.
Amen.
I know if I talk about temptation, you understand.
Najua ninapoongea katika majaribu mnanielewa.
When I talk about temptation, you understand.
Ninapoongea katika majaribu kuhusu majaribu mnanielewa.
Because in Christianity,
Kwa sababu katika maisha, katika Ukristo,
during difficult times when we say, ah, jamani kuokoka kwa kweli ni shida.
katika kipindi cha majaribu ndipo tunasema kwamba kuokoka ni shida.
It's even during temptation,
Hata katika wakati wa majaribu, wa kujaribiwa au majaribu, Mungu bado anabaki kuwa mwaminifu.
God remains faithful. God remains faithful.
Mungu anabaki kuwa mwaminifu.
Even if you feel that this temptation, I don't know what will happen.
Hata kama utaona kwamba jaribu hili sijui nini kitakachokwenda kutokea, lakini Biblia inasema
The Bible says, no temptation has seized you except that is common to man.
hakuna jaribu ambalo litakuja lililo kubwa kwako kuliko uwezo wako.
Is faithful.